So fahali wawili wajua wakipigana ni nyasi ndio zinaumia. Ukijiuliza pengine nyasi ni nani? Nyasi ni wananchi wetu hawa wa chini hapa.
Shirika la kijamii la Voice of Mombasa wakishirikiana na wakazi wa Mombasa wajitokeza katika ofisi ya kaunti kuwasilisha msaada unaolenga kubatilisha uamuzi wa kaunti kuhusu utaratibu wa utoaji msaada na wafadhili.
Demand yetu waiver tu ishughulikiwe within 24 hours. Tunataka pia governor aengage our corporate stakeholders, wakae katika kikao waelewane, kwa sababu maoni ya wananchi wetu ni kwamba wao wanataka direct aid, hawataki bureaucracy inaenda kwa ofisi hii inaenda kwa ofisi ile, hiyo haitatusaidia. Kama mtu anataka kusaidia direct, mwacheni asaidie direct. Na pia tunasema stop unpopular decisions without proper, adequate na meaningful public participation. Wajua katika article 10 ya katiba na section 87 ya County Government Act ya 2012, wanga public participation ni muhimu sana katika maamuzi yoyote katika issues za governance. Na pia demand number 3 ni kwamba basi waweke security measures, kwa sababu walikuwa wanasema ati wao wanakatishia wafadhili wasifanye kwa sababu kuna watu wana abuse hiyo avenue, wanaanza sasa ati kuextort pesa kutoka kwa watu. Waeke mikakati katika hizi hospitali zetu ili mtu yote ambaye yuko pale tu yuko idle na anajaribu kukon watu wawe wanaweza kushikwa.
Huyu mfadhili anapolipia wananchi huwa anatumia cheki kulipa. Sasa akisema ile pesa ifiki kwa county government ni maajabu. Angezungumza na wale wahusika wakuu katika department hiyo, sio au tuulize sisi wananchi. Kwa hiyo kwanza county government ya Mombasa imefeli kusaidia wananchi, na huyu mfadhili hakuanza leo fadhila hizi anazozifanya, ameanza kabla yeye ni mbunge mpaka amepata ugavana. Mbona matatizo yalikuwa hayazungumzii toka mwanzo?
Wakiongozwa na msemaji mkuu wa shirika hilo Michael Nato, amesema kwamba lengo lao kuu ni kuhakikisha mwananchi wa kawaida anasaidika, huku akinyoshea kidole cha lawama bunge la kaunti kwa kuzembea katika kutekeleza majukumu yao.
Nenda pale Coast General, engage wale wananchi, ongea na wao, watakupatia ukweli halisi. Kama utuamini sisi, afadhali pengine utawaamini wao. Kama kuna watu wametubwaga ni County Assembly ya Mombasa. Wamelala kabisa, hawapumui, hawakohoi. Wao ni pengine wakiona governor tu ni kumramba viatu, and that is wrong, kwa sababu ukienda hata katika County Government Act section 9 imeorodhesha yale majukumu yao. Wao ndio wafaa wawe link kati ya services na wananchi, lakini hata wengine hata mtaani hata hawaonekani.
Aidha, pia wamekashifu vikali kitendo cha maafisa wa usalama kuwazuia licha ya kwamba maandamano hayo yalikuwa ya amani.
Ilikuwa tume notify police kwa sababu maandamano yetu yako kidogo tofauti. Maandamano yetu yanaenda kwa mujibu wa sheria.
Maandamano yalikuwa ni ya amani, lakini maandamano haya ya amani polisi walikuwa wana ufahamu ya haya maandamano ambayo yafanyike. Sisi tunaomba kwa serikali kuu lazima ifanye reshuffle kwa polisi wote ndani ya Mombasa County, kwa sababu hii ni hujuma kwa wakazi wa Mombasa County kutetea haki zao. Polisi wanazuia raia kupigania haki zao, lakini sisi tunaona maandamano kama ya Raila anafanya, mbona hazuiliwi? Lakini haya matatizo ambayo ya kutetea wananchi anazuiliwa raia kupigania haki zake.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirika hilo John Walele amesema kwamba wamempatia gavana muda wa wiki moja kupata jawabu mwafaka wa mswada huo.
Tutampa petition na tuomba iwezekanavyo baada ya siku 7 tuweze pata majibu. Bila kupata majibu pia tutakuwa na step 2 ambao atajua kwamba sisi tutamsukuma mpaka kwa ukuta, ajue kwamba lazima afanyie wananchi kazi.